Haya maisha yanafurahisha sana. Kuna watu wana ujuzi lakini hawana vyeti ambavyo wamepata kupitia elimu, na kuna watu wana vyeti ambavyo wamepata kupitia elimu lakini hawana ujuzi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba maisha ni mvurugano, ni mvurugano. Wanasema, mfano Kezirahabi katika kitabu chake alikuwa anasema dunia uwanja wa fujo. Kwa hiyo kila mtu amekuja duniani kutimua vumbi lake na kuondoka zake. Kwa hiyo unatimua vumbi kwa kiwango gani na katika mambo gani? Basi duniani kila mtu ana nafasi yake ya kuonyesha kile kitu anaweza kufanya. Kwa hivyo kuna tofauti kubwa sana kati ya ujuzi na elimu. Yaani unaweza kusoma elimu yako vizuri ukamaliza ukapata vyeti vyako kutoka chuo, lakini usiwe na ujuzi. Na kuna mtu ana ujuzi fulani lakini hajapita katika mfumo wa elimu na hana vyeti. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana kati ya ujuzi na elimu. Na kwa zamani kidogo, elimu kwa maana ya ukipata vile vyeti kwa zamani ilikuwa ni rahisi kuweza kuingia kwenye soko la ajira na kuweza kufanya vizuri. Lakini si mambo yamebadilika kidogo. Mambo yamebadilika na ujuzi ndio unakuwa wa thamani, ujuzi ndio unamata zaidi kwenye maisha. Mwisho wa siku, hata kama umetoka chuo una vyeti vyako vizuri, ili uweze kufanya kazi ni lazima uonyeshe una ujuzi gani ambao unaweza kutumia kuweza kupata hicho kitu unachokitaka. Kwa hiyo, kwa sababu watu wanataka matokeo, watu wanataka kuona unawasaidia kitu ili wewe uweze kupata kitu, maana yake ujuzi ndio unakuwa wa thamani zaidi na wa maana zaidi kuliko tu vile vyeti. Kwa hiyo ukiwa na elimu na vyeti vizuri alafu na ujuzi, maana yake uko vizuri. Lakini tuseme ukiwa na elimu lakini ujuzi wako haueleweki eleweki, ni kama hauna ujuzi, hiyo ni changamoto sana. Ni afadhali yule ambaye hana vyeti lakini ana ujuzi ambao ni wa moja kwa moja, kwa sababu anaweza kuajiriwa, anaweza kujiajiri yeye mwenyewe na kuajiri watu wengine. Kwa hiyo ujuzi ni kitu cha thamani sana. Unaweza kuona kwa mfano kwenye elimu, watu wengi wanapita katika mfumo wa elimu kwa sababu ni lazima pengine, ama ni mfumo ambao tunaukuta. Wazazi wanataka tusome, tupite katika hiyo njia, usome shule ya msingi, sekondari, uende chuo kikuu, umalize uwe na degree, wazazi basi wanafurahi sana. Kwa hiyo ni mfumo ambao watu wengi wanapitia kwa sababu tumeukuta. Lakini kujifunza ujuzi tofauti na mfumo wa kawaida wa elimu ni swala la uthubutu, ni initiative ambayo mtu unatakiwa uwe nayo kutoka ndani ya moyo. Tuseme labda wewe unasoma labda tuseme sheria lakini unataka kujifunza ujuzi labda wa kuandika matangazo, labda copywriting, ama unataka kujifunza labda web development. Huu ni ujuzi ambao wewe unaenda kujifunza kama sehemu ya maisha yako. Unaenda kujifunza kama kitu ambacho kinakugusa, yani ni kama kitu ambacho yani unaona sasa hiki kitanisaidia mimi kuweza kuongeza thamani ya moja kwa moja kwenye maisha yangu. Kwa hapo unaona kuna utofauti. Kwenye elimu maana yake unaenda kwenye huo mfumo kwa sababu upo tangu ukiwa mdogo, unatakiwa kupita shule na kusoma mpaka ukafaulu na vyeti na kila kitu, ni mfumo wa kawaida. Lakini ujuzi, skills ambazo unaziacquire kwenye maisha, skills ambazo unajifunza as you go, hizo ni initiative binafsi ambazo unaziweka. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana kati ya elimu na vyeti na ujuzi ambao mtu yuko nao. Tunazungumza haya mambo ya elimu na ujuzi kwa sababu kwa sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la watu ambao wanafanya vitu kwenye maisha ambavyo hawajavisomea. Sijui kama umekutana na watu wakipiga piga story wakilalamika labda da bana, hizi kazi bana siku hizi watu wanazifanya ambao hawajazisomea bwana. Labda translation, sijui interpretation ama graphic designing, copywriting, kwamba da kuna watu wanafanya fanya bana haya mambo lakini hawajasomea. Maana yake ni kwamba hao watu wana ujuzi, sio lazima wapite darasani. Hao watu wana ujuzi ambao unadhani hawana elimu, hawana vyeti ambavyo vina qualify. Kwa mfano, viko vitu vingi ambavyo watu wanavifanya na hawajapita darasani. Watu wanafanya copywriting, watu wanafanya web development, watu wanafanya graphic design, watu wanafanya translation, watu wanafanya interpretation, watu wanafanya virtual assistance, lakini watu wanafanya mpaka language teaching. Mtu anafundisha kwa mfano Kiswahili kwa wageni. Kiswahili kwa wageni ni kozi ambayo inafundishwa chuo kikuu. Unafundishwa namna ya kuweza kuwafundisha watu wasiojua Kiswahili kama lugha yao ya pili ama lugha ya tatu. Maanake unakuwa na hayo maarifa ya kumfundisha mtu Mtu mzima kumfundisha lugha mpya, kwa unafundisha labda Kiswahili kwa wageni, kuna watu wanafundisha Kifaransa, kuna watu wanafundisha Kiingereza. Hivi vitu wanavifanya watu ambao sio lazima wamepita darasani, maanake hawa watu wamejifunza huu ujuzi, wameupata, wamepata hayo maarifa, na manake wana apply sasa katika maisha kila siku na wanatengeneza maisha. Kwa hiyo unaweza kuwa una vyeti vyako, unaweza kufanya hivyo vitu, umetoka darasani, lakini kuna watu wako very competent, very competent, lakini hawajapita darasani na wana ujuzi na wanaweza kudeliver value. Kwa hiyo maisha yamebadilika kwa kiwango kikubwa sana. Ni lazima kuweza kutizama maisha katika mtazamo huo kwamba tulipo sasa hivi ujuzi ambao mtu yuko nao ni wa muhimu sana, tofauti tu na kile ambacho unaweza kuwa umetengeneza shuleni. Ukiwa na vyeti vyako vizuri, umefaulu vizuri, lakini pia una ujuzi wa ziada, ujuzi mbalimbali. Sio lazima una ujuzi mmoja, unaweza kuwa na skills mbili tatu, labda unaweza kufanya content creation, unaweza kuandika copies, unaweza pengine kufanya labda graphic designing, inakusaidia sana. Kwa hiyo unapokuwa na vitu vingi vingi ambavyo ni vya ziada kwenye kile kitu ambacho umesomea, ni cha maana sana. Maanake unakuwa na vitu vingi ndani yake, una elimu, una vyeti vizuri, lakini pia una ujuzi, kwa sababu huo ujuzi ndio watu wanaotaka ukawasaidie katika kutatua changamoto mbalimbali. Kwa hiyo watu tunatofautiana uelewa hapa na pale, lakini mwisho wa siku tunahitaji mtu kama mtu uweze kuwa na ujuzi ambao utautumia kudeliver value kwa watu. Usikariri tu kwamba mimi bwana nimepita chuo na deserve hii kazi ya ukalimani kwa sababu mimi ni mtaalamu wa lugha, Mimi ni mbobevu wa lugha, kwa hiyo kazi yote ya translation ni ya kwangu. Hapana, ni kweli umejifunza translation, umejifunza interpretation, lakini soko la ajira linataka watu wanaweza kudeliver. Kwa hiyo jifunze ujuzi uwe nao, kwa sababu unaweza kuwa na vyeti lakini unakosa ujuzi. Na let me say something. Kuna kitu ambacho ni very interesting ukifuatilia kwenye takwimu za graduates wanaoingia katika soko la ajira na changamoto za wao kuajirika. Waajiri wengi huwa wanalalamika kwamba vijana wanaotoka vyuoni huwa hawana skills za kuwaajiri, yani hawana skills zinazofanya waweze kuajirika, maana yake hawana employability skills. Sasa hizi skills ndio tunazozungumzia hapa kwamba unapofika labda wewe ni mtaalam labda wa editing, watu wanataka wakupe kitu uedit na uonyeshe kile ambacho unaweza kufanya. Labda wewe kama ni mtaalamu wa kuandika matangazo, wakupe tangazo uandike na utoe kitu ambacho kiko vizuri. Labda wewe ni mtaalamu wa kufanya coding, labda ni mtaalamu wa programming kwenye mambo ya website, labda kwenye application, watu wanataka uonyeshe hivyo vitu, sio wasimulie umesoma nini. Kwa hiyo graduates lazima wawe na hizo skills. Kwa hiyo hizo skills kama uzipati moja kwa moja darasani, manake lazima uweze kujiongeza mapema, uanze kujifunza hizo skills ambazo zitakuwa nzuri kwako, zita complement kitu ambacho umejifunza na kuweza kukusaidia wewe kuweza kuwa wa thamani, kwa sababu utaongeza thamani kwenye maisha yako, utatoa thamani kwenye maisha ya watu wengine, na hiyo itakusaidia kuweza kuwa na kuonyesha thamani yako kwenye kadri siku zinavyoenda. Kwa hivyo basi, tuseme tu kwamba elimu ni ya muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu, lakini ujuzi as tangible skills ni kitu cha lazima sana mtu kuwa nacho. Ni lazima uwe na skills ili uweze kurahisisha maisha yako. Yaani sio kirahisi rahisi tu. Wako watu wengi mtaani, wako watu wengi sana mtaani. Wafikiria sasa hivi hakuna ajira, tuseme hakuna ajira, ajira zinatoka, serikali inajitahidi kutoa ajira hapa na pale, Inaajiri kadri inavyowezekana. Na hili tatizo sio la nchi yetu tu, tatizo la kidunia yani tatizo la ajira ni kubwa sana Marekani, ni kubwa sana Uingereza, ni kubwa sana Afrika Kusini na nchi nyingi, na kuna nchi ambazo zina tatizo kubwa la ajira hujapata kuona. Lakini tunapata kujiuliza, je, hawa watu wanaajiriwa na nani? Changamoto ni zile zile tu. Maana yake ni kwamba ni lazima sisi wenyewe tuanze kutengeneza uwezo wa kuweza kujiajiri. Kwa hiyo hakikisha kijana unakuwa na skills ambazo zinakurahisishia wewe kuweza kujitengenezea nafasi ya kuwa wa thamani kwenye maisha, aidha uajirike Ama ujiajiri mwenyewe na kuweza kuajiri watu wengine. Ni lazima uweze kuonyesha kwamba una mata, uweze kuonyesha kwamba una kitu cha thamani ambacho mtu mwingine hana. Hata kama uko chuo unasoma, una degree yako nzuri, basi hakikisha hautoki kapa. Hakikisha una ujuzi wako, pengine unaweza kufanya vitu viwili, vitu vitatu ama kimoja, lakini unahakikisha value yako hailali, value yako haipoi. Maanake hapo unakuwa umejitengenezea nafasi ya wewe kuweza kuenda vizuri kwenye soko la ajira. Kwa hiyo sasa hii ni tofauti kubwa, ni tofauti ambayo tulikuwa tunaangalia hapa ni elimu na ujuzi. Maanake tunaangalia je, elimu na ujuzi vikoje? Hapa tunaona kwamba kuna watu wana vyeti na elimu yao nzuri lakini hawana ujuzi. Na kuna watu wana ujuzi, wana maarifa, wako vizuri lakini hawana vyeti na hawajapita shule. Kwa maana yake ni kwamba je, maisha yanataka nini? Maisha ya mwisho wa siku yanataka watu wa thamani. Watu wanaweza kutoa value kwenye maisha ya watu wengine. Watu wanaweza kusaidia watu wakajisikia vizuri, wakapunguza maumivu kwa watu, wakawasaidia watu kuongeza heshima zao. Sasa ili uweze kutoa solution kwenye maisha ya watu, ni lazima uwe na ujuzi ambao utakusaidia kuweza kuonyesha thamani kwa watu. Kwa hiyo ukiwa na elimu na vyeti vizuri, hicho ni kitu cha muhimu sana. Lakini usisahau ujuzi ni kitu cha lazima kwenye maisha kwa sasa. Chao.